Mange Kimambi, as we know, ni kwamba yeye ndo msemaji bwana, dada wa taifa, amekuwa akitoa maoni yake ambayo mara nyingi ameonekana kuwa na tija mara kwa mara. Sasa hebu tuone amezungumza nini juu ya hiki ambacho kinaendelea kati ya Paula mama yake pamoja na Rayvanny, kwa sababu kama ambavyo mmeona wameamua kuweka mahusiano yao public, japokuwa hawajasema direct kwamba wako na mahusiano, lakini vile ambavyo vinaendelea nafikiri wewe mwenyewe mtazamaji utakuwa unaelewa. Sasa baada ya watu kutupa mawe sana, Kajala akaweka katika Insta story yake maneno ya mafumbo ambayo yanasomeka kwamba hivi wewe unakaa kuniongelea mimi na mtoto wangu, halafu wewe mwenyewe unafanywa kinyume na maumbile. Una akili kweli? Unajua ni kiasi gani na kuheshimu? Please, naomba acha kudili na mimi. Hayo ni maneno ya Kajala, amini mama wa Paula huyo, ameweza kumkingia kifua binti yake baada ya mambo kuwa magumu kwa waja wa Instagram kutupa majembe na vijembe na vidongo kwelikweli. Sasa Mange Kimambi ameiposti hiyo post ya Kajala na kuandika waraka mrefu kwelikweli. Mimi nataka nikusomee huu waraka kisha mwenyewe utachambua na kuona je, nani yuko sahihi, ni Kajala ama ni Mange. Lakini pia za China Carpet zinasema kwamba huenda ikawa ile ni kiki tu, lakini pia nyingine zinasema kwamba wale ni wana mahusiano kweli, ukizingatia zile moments ambazo walikuwa nazo katika birthday party ndio zinawafanya watu waamini kabisa. Mange Kimambi ameandika, kwa vile mmeomba sana, haya ngoja nitie neno. Kajala, wewe ndo mama mbovu Tanzania nzima, yaani wewe hujui maana ya kuwa mama, na kwa sababu hii huyo mtoto 10 years from now atakuwa ulipo wewe sasa hivi, maana unampitisha mule mule ulipopita wewe. Yaani kila mistake uliyoifanya wewe kwenye maisha yako ndio unampitisha na mwanao. I'm not saying mimi ni mama bora, mimi nina issue yangu pia na binti yangu ambaye yuko UK, though we are both trying very hard to make things better, ila wewe Kajala humlindi huyo mtoto na evils of this world, ila unamshika mkono na unamlead towards evils. Ndio sometimes kuna watoto wanazibuka na wazazi wanashindwa, ila wewe it's different. I say nimeishi na wazungu miaka mingi, ila hata wamama wa kizungu sionagi wakifanya huu upuuzi na watoto wao teenagers. Kajala, 2 weeks ago ameonekana asubuhi unampika Paula hotelini alipokuwa amelala na huyo bwanake. Kweli mtoto anamaliza kuchezea alafu mama unaenda kumchukua asubuhi. Haki, I say sometimes kuzaliwa na uzuri it's curse. Paula kinachomponza hapa ni kuzaliwa mzuri, ila mastaa wangapi Tanzania walikuwa wazuri age ya Paula, ila hadi leo wamedoda. Kajala mwenyewe enzi zake alikuwa mzuri mara 10 ya Paula. Uzuri umemsaidia nini? Sasa why anataka mtoto wake ategemee uzuri? Paula sio kulaumiwa. Mimi pia nimeshapitia hiyo age ya kupenda mwanaume kupitiliza kiasi, ila kilichofanya baadaye kurudi shule na kumaliza chuo ni sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakusapoti hata chembe huo upumbavu. Seriously, I feel so bad kwa Paula. Hana mtu wa kumprotect na kumlead hapa duniani. Hata kama huyo Rayvanny akimuoa, so what? She's too young for marriage. Huyo Rayvanny atamchoka tu baadaye. Then what? Alafu Kajala, kama una ubinadamu unatakiwa umuombe msamaha public kwa huyo Hamisa. Ulimchafua mno. Leo mtoto wako anafanya maajabu mbele yako mwenyewe. Ukaja kujiliza kwangu na story ndefu mpaka nikakuamini. Nikaacha kumsapoti Hamisa, nikakaa mbali naye. Kumbe Hamisa hakuwa hata na kosa. Mpaka leo mimi na Hamisa hatuongei sababu ni ile issue. Alafu leo wewe ndo unamsupport, unasupporti kile kile ulichokilalamikia. Kajala unalaana wewe. Anyways, Misa, I'm sorry nilikukosea. I don't care about speaking again. This is just for my own peace of mind. Huyo ni Mange ameweza kushusha nondo zake hapo juu ya sakata ambalo limetokea siku ya jana baada ya birthday ya Paula kugeuka na kuwa ni kisa ambacho kimediskasiwa sana katika mtandao wa Instagram. Mimi sina la ziada na kuachia wewe uweze kudondosha comment yako hapo kama anachokifanya Kajala na Paula kiko sawa. Bye.